Stori ikaishia hapo. Mama kwenye nyumba yake na fidia nyingi na shamba lake. Mungu alete fidia katika maisha yako. Mungu arejeshe kila kilichotwaliwa kwa jina la Yesu. Nasema urejesho uje kwako kwa jina la Yesu. Nasema tena urejesho uje kwako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu arejeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu atarejesha amani iliyotoweka maishani mwako. Mungu atarejesha furaha iliyoisha maishani mwako. Mungu ataleta ile roho ya bidii uliyokuwa nayo, ulioamua kuiacha baada ya kuona kwamba kama vile haikuzalii matunda, adui akaiba bidii uliyokuwa nayo. Mungu atairejesha maishani mwako kwa jina la Yesu. Atarejesha ile bidii uliyokuwa nayo, ule moyo wa hamasa uliokuwa nao ataurejesha maishani mwako kwa jina la Yesu. Kama amini sema amen. Mungu atarejesha utukufu wako. Mgeuke jirani yako mwambie, badala ya majivu utauona utukufu juu yangu. Mungu atarejesha utukufu juu yako kwa jina la Yesu. Utukufu ulioupoteza Mungu urejeshe maishani mwako. Sema ninaupokea kwa jina la Yesu. Ipokee heshima ambayo Mungu atairejesha kwako. Pokea status mpya ambayo Mungu ataileta kwako katika jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Mungu arejeshe watu waliotoka maishani mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najua ulikuwa na watu wa maana maishani mwako namna moja au nyingine, waliondoka na haujui waliondoka namna gani. Wengine waliondolewa na Mungu na wengine waliondolewa na adui. Waliondolewa na adui warejee kwa jina la Yesu. Maana hakuna watu ambao Mungu anawaleta maishani mwetu bure. Kama waliletwa na Mungu, warejee maishani mwako kwa jina la Yesu. Hawajamaliza kazi yao, wasibaki kule walipo, lazima warejee kwa jina la Yesu. Ninawaamuru popote walipo, warejee kwa jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Sema amen. Viwango vyako vya kiuchumi na nafasi yako ya kiuchumi uliokuwa nayo miaka 2 iliyopita, miaka 3 iliyopita, miaka 10 iliyopita, mwaka mmoja uliopita, miezi 2 iliyopita, na sasa uko nayo, Mungu arejeshe nafasi hiyo kwa jina la Yesu. Na tamka maisha yako, urejeshe urejee kwako kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Mungu arejeshe nguvu, arejeshe hekima ndani yako, arejeshe akili ya ubunifu ndani yako, arejeshe ile shauku ndani yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo, sema ninapokea. Mungu arejeshe jina lako tena kwenye kitabu, akupe jina jipya kwa jina la Yesu. Jina lililochafuliwa Mungu alisafishe, uwe na jina jipya kwa jina la Yesu. Kama unaamini hayo, sema haleluya. Naona kuna watu wamekaa wakiniangalia kama mtalii, na mimi niko haki yako ya urejesho imetangazwa kwa jina la Yesu. They are ready. Malaika wa Mungu wako tayari kutumwa. Wewe omba. Tambua ni kipi kimepotea. That is one. Na muhimu sana. Ni wapi umepoteza? Ni wapi umedrop? Hilo ni la muhimu. La muhimu sana. La pili, omba. Nikuhakikishie Mungu atakushangaza. Nitangaze kwamba mwezi huu ni mwezi wako. Mwezi wa tatu ni mwezi wako. Ni mwezi wa kuinuliwa kwako. Ni mwezi wa heshima yako. Ni mwezi wa kuheshimishwa. Ni mwezi wa kupewa kampani mpya. Ni mwezi wa kuinuliwa. Ni mwezi wa kushangazwa na Mungu. Ni mwezi wa kuheshimishwa tena. Walionyang'anywa nafasi zao watarejeshewa nafasi hizo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako nikutamkie baraka za Mungu.